J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Naam, Ramadhan Karim, naitwa Furaha Mebosa na leo ni siku nyingine, ni chungu cha kwanza ambapo Waislamu tunaelekea kwenye mfungo wa Ramadhan kuelekea katika msimu wa Eid el-Fitri. Kama kawaida, nimeza magazeti asubuhi leo, nimekuja maeneo ya Keko ambapo nitaongea na mashabiki wanaongea nini kuhusiana na vichwa mbalimbali vya magazeti. Mkononi kwangu nimeshika gazeti la Sport Extra kama hivi unavyoliona mtazamaji, ambapo huyu linasema kazi imeanza, Simba yabeba viungo wawili Yanga. Ni viungo gani hao? Tafuta gazeti hili la Sport Extra utajua. Hapa namuona kocha wa Simba Robertinho Vieira akiwepo mbele ya gazeti hili. Pia kitu kingine kinasema Nabi awajaza upepo Mayele Musonda. Ni kuelekea mchezo kati ya Yanga dhidi ya TP Mazembe Englebert kutoka kule nchini Kongo. Amewajaza upepo gani? Mimi sijui. Basi wewe unabidi utafute gazeti hili la Sport Extra. Mtazamaji, hivi ndo jinsi ambavyo unavyoona mashabiki, ambapo wadau mbalimbali wa michezo wakiendelea kupata magazeti asubuhi kabisa. Ni kikubwa ni kuhusiana na michezo. Timu ya taifa pia imeweka kambi kule nchini Misri. Leo itakuwa na mchezo dhidi ya Uganda the Cranes kutafuta tiketi ya AFCON. Mzee, unaitwa nani?
Naam. Mimi naitwa Geoffrey Haule.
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 Ah, umetoka Songea, Mngoni wewe.
Ndio maana yake. Kabila kubwa.
Sawa, mimi Matengo.
Eh?
Mimi Matengo.
Wewe Matengo. Ah, tunatoka wilaya moja eh?
Nimesikia wewe mshabiki wa Yanga.
Hoja waliokuambia hawajakosea.
Hawajakosea.
Hata robo.
Sawa, sasa inakuja kwamba mashabiki wa Simba wanasemaje?
Eh. Eh.
Nabi sio kocha bora kama alivyo Robertinho.
So wamesema wao. Sasa mtu anaposema utamkatalia?
Ah, tetea hoja yako.
Nani mimi? Ah, kocha bora anaeleweka. Eh. Sasa wewe kama uongozi ligi kocha bora, hujafanya admitted, utasemaje sio kocha bora? Eh bwana. Hii yote ni maneno ya kishabiki, kila mmoja atashabikia anavyojua. Lakini ukweli uko wazi. Eh bwana, katika taifa hili toka tumepata makocha wa kigeni, hakuna kocha aliyofanya vizuri kama Nasreddine Nabi, Professor.
Kwa misingi ipi?
Eh?
Kwa misingi ipi?
45 bila kufungwa.
49 amesema.
Eh, 49 bila kufungwa. Na mpaka sasa hata ukiangalia mwenendo wa timu unavyoonyesha na anapoifikisha, bado unamwambia wewe sio kocha bora. Wewe unajua soka.
Lakini amesema hafanyi vizuri kimataifa, amekuwa anaperform sana
Sasa mtu amefika robo finali mama, afanye vizuri. Aliyofanya vizuri nani katika taifa hili kachukua ubingwa wa Afrika?
hilo shirikisho.
Ili mimi wanisibishe kwamba toka tumeanza taifa hili ni timu gani imewahi kuchukua kombe la shirikisho au klabu bingwa Afrika, ili tuweke rekodi kwamba kocha huyu alikuwa bora zaidi. Mimi kama sikosei sana sana Simba anayejua akiniambia Kibadeni alifikisha timu fainali nitamwelewa. Na yule ni Mtanzania, sio mgeni, na alikuwa mchezaji wa Simba. Sasa leo Robertinho ana siku mbili tatu asema kocha bora kuliko ni Nabi. Wewe unajielewa?
Kwa sababu yupo klabu bingwa Afrika.
Eh?
Kwa sababu yupo klabu bingwa.
Kapokea kijiti juzi hata miezi mitatu haijafika. Hapo bado wanasema ati kocha bora si kocha bora. Nabi watu wanaposema kocha bora, alichokifanya ndani ya Yanga mpaka ilipofikia kinaonyesha, na mechi zake zote anaonyesha kwamba huyu ni mtaalamu. Hakuna anayepinga hilo, anayepinga basi ni yeye. Unajua mamangu, kuna kujua mpira na kuna kushabikia mpira. Unaona?
Kujua mpira ni nini na kushabikia ni nini?
Kushabikia ili mradi tu timu yangu naipenda, hata nikifanya vibaya nzuri. Eh bwana, mchezaji akiwa mbovu mzuri. Ni sawa sawa mtu anakuambia mwanangu mwizi, unamwambia ah, mwanangu sio mwizi. Unaona? Lakini wakati kumbe mwanao ni mwizi. Lakini anayejua mpira ataongea masuala ya mpira kwamba hapa kinachofanyika ni hiki na kiki kiko hivi. Ndio maana nimekuambiaje, katika taifa hili kwa sasa hivi kwa hawa makocha wetu wa kigeni Mwana Simba yote aniambie ni yupi alifanya vitu alivyofanya Nabi mpaka sasa. Waniambie. Ukweli mtu bwana haki yake mpeni. Mwelezeni ukweli. Tusizungumze tu baba baba ili mradi tunaonekana tunazungumza na tunaonekana hewani tuko tunazungumza maswala. Ndio maana nikakwambia kuna watu mashabiki wa mpira na kuna watu wa mpira. Maana kuna watu wao hata kwenye timu zao ikifanya vibaya hii sio timu yake, ikifanya vizuri ndio timu yake. Sasa watu kama wale ukiwasikiliza, mamangu utapata shida. Ewana, lakini mtu wa mpira atajua kufungwa na kufunga, kuna kushinda na kushinda na kushindwa. Hao ndio watu wa mpira na wanajua mpira. Sasa akina hoya hoya ndo atakwambia Robertinho na Nabi, Robertinho ni kocha. Kwa hivi vigoli 7 vya juzi.
Ameshinda mabao.
Angalia rekodi huyu mtu toka amechukua timu mpaka alipofikia, ana umri gani kwenye timu na kafanya mambo mangapi na kafanya kivipi. Ndio maana nasemaje, take au usitake, watake au usitake, ni roho zao tu mbaya. Alichokifanya Nabi kinaeleweka. Jana hilo watake usitake. Ila kiushabiki ushabiki watu ongea. Hata mimi ukiniambia niingie kwenye ushabiki ushabiki nitaongea. Lakini ukiniambia tuzungumze kimpira mpira tutazungumza.
Unamwona?
Maana ukiniambia nilete kwenye ushabiki mimi naweza kukwambia Inonga sio beki bora. Lakini tukizungumza kimpira nitakwambia bwana, nitakwambia kweli Inonga ni beki.
Unamwonaje Kennedy Musonda ambaye kwa hivi siku chache hana hata miezi mitatu na hajafika, lakini unaionaje performance yake?
Kennedy Musonda, sababu watu hata Yanga mpaka kumsajili ina maana walianza kumchukulia CV yake alikotoka. Ndio maana wakaona kwamba huyu atatufaa. Sababu hawakubahatisha. Walimfuatilia kwa makini kwamba huyu bwana ni forward. Na ni ukweli usiofichika. Anaonyesha kwamba jamaa hawakubahatisha.
Watu wanasema kwamba ana mikimbio tu lakini sio mchezaji bora sana.
Sasa wewe mchezaji huko mpirani utasimama? Ndio maana nimekuambia, narudia pale pale. Mchezaji ukiwa uwanjani lazima uwe na mikimbio. Na hata kocha, na kocha na kuna lugha ya kitaalamu ya soka wanasemaje? Hata unapotoa pasi usililei, fungua. Unaona? Ndio maana kipindi kile kuna mtu alileta ile mtindo mpa kampa tena. Maana anatoa pasi anafungua. Unaona? Sasa mikimbio yao wanaitaka hiyo mikimbio ya aina gani? Kwani yule anapita anafukuza upepo barabarani? Mikimbio hiyo ndio juzi bwana inampa Yanga ushindi. Sasa mtu wewe atakaye kwambia yeye wanasemaje ana nini?
Ana mikimbio.
Ana mikimbio. Sasa waulize mikimbio ya aina gani? Anakimbia tu bila sababu? Anaacha mpira unakwenda hivyo, yeye anakwenda hivi. Mpira unakwenda kulia, yeye anaenda kushoto. Maana mikimbio, kuna mikimbio ya mpira. Yule ni forward. Forward lazima uwe na mikimbio ile unakwenda hivi unakwenda. Ndio maana hata juzi mikimbio yake hiyo unayosema alipoona kwamba wenzake wanapanda, yeye ikabidi akae kwenye ile, ndio mikimbio ya soka. Na kweli kile alichokifanya watu wakamtumia, mzigo hebu uweke nyavuni. Sasa mtu akisema oh ana mikimbio, sasa anataka asimame. Sasa atakuwa anacheza mpira au anacheza bao. Hata bao huwa watu wanatikisika kidogo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.